Hello my good people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa, pia mi niko poa, nashukuru Mungu kwa hiyo. And so guys, today niko hapa. I want to ask you a question and I need you to answer me that question and answer me correctly. Na sitaki vita. So guys, niko hapa kuuliza, why would you ama what do you do wakati umelala hivi ukaota na mtu ambaye aliyekufa akikuongelesha? What do you react? Una reactinga aje ama unafanyanga nini? Most of us, we wake up and pray. Most of us tunakemeanga ile spirit. Most of us, we have to, I think you know what I'm trying to say. Wakati umeota na mtu ambaye amekufa akikuongelesha ama akikwambia kitu ama akikupea kitu, huwa unaamka unaomba kwanza ukuwa umeshtuka sana. Is it? And so here I'm here to ask. Hapa sitaji mtu na sitaki kutaja mtu yoyote. We are talking the fact. Mm? I think some spirit si kitu ya kupea nafasi ikuwe inakumonitor in life. Si kitu ya kupea nafasi ikuwe inakuelekeza what to do in life. Sababu hii spirit inaweza kukuzuilia kufanya kitu ambayo ni muhimu, inaweza ishi kukusumbua, inaweza ishi pia kukujia ama kufanya masacrifice kwa ile mboma. Mm? Na once ukiota na the spirit of dead people, ama ukiota na mtu mwenye amekufa amekukujia, ama unamuona tu hata kama ni kwa village, let me tell you guys, hiyo spirit inakuanga ni spirit fulani, ama ni spirit imekuja, ingine inakujanga ikikujia kifo ingine. Inaweza kuja tu hivi usikie place fulani kumefanyika accident. Inaweza kuja tu hivi kwa village usikie mtu fulani amekufa. Inaweza kuja tu hivi kwa familia usikie either kuna kifo ama kuna ugonjwa. So the spirit of death inakujanga na mambo mingi sana, na tunazikemeanga so that they will rest. Iache kukusumbua, iache kukufuatafuata. So even in our country, we should leave the spirit of death to rest. Let us not allow the spirit of death ikuwe ndio inakuja kutupigania, ikuwe ndio inakuja kutumonitor, ikuwe ndio inakuja kutuelekeza vyenye kunaenda. Mm? The spirit of death should rest in peace. Now, and let me tell you, there are those spirit of death yenye yule mtu akikufa, spirit yake huwa inatumwa baharini. Na yule mtu spirit yake ikitumwa baharini ni kama alikuwa anatumia njia za kiuchawi. So kama alikuwa mchawi mkubwa, unakutanga wale wachawi wengine wake hawataki kumuachilia sababu alikuwa na nguvu. So kuna ile bahari wanatumanga wafu wao, kuna ile bahari wanatumanga spirit zao. So in case of any war, in case of anything to arise within their community, wanaamshanga ile spirit. So ile spirit ndio sasa inakujanga kuanza kupigana katikati yao, kuanza kuwapigania katikati yao, sababu yule mtu alikuwa pamoja na wao. Hmm? That is what it used to be. Kuna watu wakikufa spirit zao zinaendanga haziendangi, they don't go to rest in peace. Inaachangwa tu either imetumwa baharini ama iko kwa hewa. Mm? Ama inaachwa ikimonitor the family. So mtakuwa mnafikiria mnaenda kuingililia ile familia, ile spirit inainuka, inaanza kupigania ile familia, inaanza kupigania ile mboma, and it is not a godly thing. Hiyo sio kitu ya Mungu. That is not a God, that is not a spirit of God. That is one thing we should understand. Spirit of death, people, that is not a spirit of God. God does not work with dead people. Hmm? Mungu afanyangi kazi na wafu. Hmm? So kuna spirit zingine hatufai kukuwa tunazi welcome. Mm? In fact, ni spirit unafaa uikemee kabisa. It better boma yako uache ukipigania kitu ingine kwa boma, sababu kuna boma huwa zinalindwa na wafu.
Kuna mboma huwa zinalindwa na those spirit. The same case applies to the kings. Kuna mtu anakufa anaacha mtoto wake, lakini once ukienda kutesa yule mtoto, yule mtu anakukujia. Ama yule ikuwe ni mama ikuwe ni baba, anakukujia na kukanya na ana protect yule mtoto. So yule mtoto ataishi kuprotectiwa na spirit ya mamake na spirit ya babake. That is how spirit of death works, but they are not godly things. That is the one thing we should understand, guys. And the spirit of God wakati nakujanga kukumonitor, tuseme like for example you dream with a dead person coming to give you food, hakupeangi ati kibakuli cha chakula umekishika hivi ukule. No, inakujanga sasa kuanza kukufunza that hautawahi lack food, hautawahi kosa chakula. Ukikuta spirit ya mtu alikufa akikupanguza machozi, ni venye anakujanga kukuambia acha kulia. So ule ni mtu alikuwa anakujali, anakujanga kukutuliza, and it is not good. It's not good at all. Some people face these things but they don't understand. We unafikiria tu ni kawaida. Unaweza fikiria ni bwanako alikufa, lakini after bwanako alikufa, sababu the connection, ile connection yenye mlikuwa nayo na bwanako, utakuwa unakuta anytime ukienda kuingia in a relationship, anytime ukienda kukuwa na mwanaume, bwanako atakuwa anasimama katikati, ama unaota na yeye, unamuona akikukanya, unamuona akikwambia usiende na huyu mtu, unamuona akikuuliza what are you doing. Those things are there and they exist. And what do we do? Why do people go for deliverance? Why do people go for prayers? Sababu wanajaribingi kudisconnectiwa na those spirit. Sababu those spirit are not good. So we should not allow the spirit of death to monitor our lives. We should not allow the spirit of death ikuwe itakuwa inakuja kutusaidia. No, those are the spirits that we need to be disconnected with. Let me ask you guys, wakati mchawi, kuna mchawi kwa mboma, yule mchawi akikufa anatafutanga mtoto wake wa kuachia uchawi. So yule mtoto, sababu atakuwa anafanya some supernatural things, sababu atakuwa anafanya vitu zingine asieleweki, we cannot start saying that is a prophet of God. Na sababu aliachiwa spirit ya uchawi, hata yeye ni mchawi. Same case applies to when you work with the spirit of dead. You are not a prophet of God. And that's why the Bible says that during the end times kutakuwa na maprophet ambao watainuka wakisema they are spirit of God, watakuwa wanajaribu kutuonyesha ukweli, but they will not be the prophet of God. Acheni tuongee ukweli. Acheni tuambiane ukweli. Vitu zingine they are coming, ebu vitu zingine zinakuja kujaribu kumix Senior Dave. Senior Dave ni mtu ambaye anafanya kazi na njia za Mungu, na amejimix bila kujua, na amejimix akitafuta usaidizi. And wherever he is, wherever she is, wherever he is, it better Senior Dave ufanye kazi peke yako mkiwa na DCI Mark kuliko kujimix sana ile kitu irudi kuangamize, sababu kila kona utakuwa umefungiliwa na zile powers. So utakuwa unajaribu kujigeuza, unakuta hakuna. So work with the people who fear God. Achana na those supernatural things ati mtu anafanya ni it's like magic. We don't need magic things. Let us talk the truth, guys. Kuna vitu zingine hatufai kuficha. Kuna vitu zingine hatufai kusema, kufurahia tukiziona. Kuna vitu zingine hatufai kuchangia ati juu zinatendeka, juu zinasaidia, sababu itaamsha spirit ingine. Zitaenda hivyo zikiamshana, zikiamshana, zikiamshana. Mtakuta at the end of it, we are being ruled by those spirit of death.
Until you become wise na ujue kukemea na ujue hiyo ni spirit baya sana. So guys, let us talk the truth. Acheni tuambiane ukweli. Ukweli iitwe ukweli. Mahali pakifanyika vizuri tuseme ni pazuri, ikifanyika vibaya tuseme ni vibaya, turekebishe. Yeah. Tuache kufurahia vitu zingine ati sababu zinatendeka magically. No, if you believe in God, believe in God. Na kama we ni mtenda dhambi na usikii kurepent, tenda kabisa. So guys, ati let me not talk beyond what I've talked. Acha nisiongee sana, but mwenye ako na macho afungue macho aone. Mwenye anafikirianga vizuri, figure out, think twice. Yeah, guys, si vitu zote ni za Mungu, sio power zote ni za Mungu. It's not every power ni ya Mungu. Hiyo ni kitu tunafaa kujua, guys. Anyway, mi sina lawyer na sijataja mtu. Anyway, thank you so much, guys. Nawapenda sana na walobotov. And so guys, sijui niwaambie nini, but I'm so happy, guys. Continue subscribing to my YouTube channel. Feel, share and like. Na we mwenye unasikia kucomment kitu baya, continue at your time, comment. Itoe kwa roho, comment hapo. Comment it down below. Sitakwambia usicomment, comment it down below. Yes. Sitakwambia usicomment. But ukisikia hutaki kucomment, hutaki kusubscribe, imagine kuna vitu zingine we can't force. Kuna vitu zingine we can't force. No. Si ndio guys? Thank you so much. Nawapenda sana, mshinde poa. Let us meet to the next video, guys. I love you so much. Nawalobotov sana. Thank you, bye.